Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Niko hapa I love Kampala. Umeona? I love Kampala, Uganda. Leo nataka nikupe siri moja kuhusiana na huyu mzee hapa. Anaitwa Yoweri Kaguta Museveni. Umemwona Yoweri Kaguta Museveni? Huyu hapa. Huyu ni rais wa Uganda ambaye alipata urais kwa kupambana. Alienda polini kukaa karibia miaka 30 au 25 kuhakikisha nchi inakaa sawa, yani anawalinda wananchi wake. Kipindi cha Obote yuko madarakani, yeye alikuwa polini. Akaja Idi Amin akamtoa Obote. Idi Amin alikaa madarakani miaka 10, yeye akawa bado yuko polini. Hiyo yote anapambana kuhakikisha wananchi wa Uganda wanaishi maisha mazuri. Baadaye Obote akaungana na baba yetu Julius Kambarage Nyerere kumtoa Idi Amin. Idi Amin akatolewa madarakani. Yeye Museveni bado yuko polini. Amepambana kwa passion ndani ya muda mrefu kwa kuhakikisha wananchi wa Uganda wanaishi maisha mazuri. Akaja akatokea yeye, akaja akamtoa nani? Obote madarakani. Baadaye akawa rais wa Uganda mpaka leo. Kwa gains ambazo Uganda wamepata, mimi binafsi nikiwa mwekezaji wa nchini Uganda, nikiwa mmoja kati ya, naweza nikasema ni mwananchi, kwa sababu nusu ya mwaka huwa naishi Uganda. Watu wengi hawaja notice, lakini mimi nusu ya mwaka mzima huwa naishi Kampala, kwa sababu huku nina ng'ombe zangu, nina nini. Mimi binafsi naweza nikasema kwa mwananchi yoyote wa Uganda, kwa mwananchi yoyote wa Uganda anatakiwa kumpigia kula Yoweri Kaguta Museveni kwa sababu aliyoyafanya ndani ya miaka ambayo amekuwa madarakani. Binafsi mimi siwezi kukaa miaka 30 mpaka 40 polini alafu ukategemea nitakuachia nafasi kirahisi rahisi. Mfano, watu wengi nimekuwa nikiona mtandaoni wanaongea vibaya kuhusu Museveni na nini, lakini mimi ambaye niko naishi hapa, utakuta mtu anaishi Kenya, mtu anaishi Tanzania, mtu anaishi wapi, hajui chochote kuhusu Uganda wala nini. Yeye anacholilia tu kwamba oh, Museveni kakaa muda mrefu madarakani, lakini asijue Museveni alifight vipi mpaka akapata hiyo nafasi. Mfano, wewe leo unaweza ukapata pesa ukapambana miaka 30 ukapata pesa, alafu ndani ya mwaka mmoja mtoto wako anataka zile gains au zile pesa zote ulizopata umpe yeye kirahisi rahisi tu, na huja prove uwezo wake wa kufanya biashara. Mfano leo hii Waganda wanataka wampe nchi labda nani, Bobi Wine.